Kuna usemi ambao wanasema watu wazima wakizungumza maneno yao humaanishwa, na hata wakitania haipo katika utani wa kitoto. Watu wazima wanapovutana ujue kuna jambo kubwa lenye maslahi kwa upande wao. Sasa kumekuwa na maneno mengi na mvutano mkubwa baina ya mbunge wa jimbo la Kawe ambaye pia ni askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima, Mchungaji Josephat ama Askofu Josephat Gwajima, ambaye amekuwa akivutana na serikali kwa muda mrefu sana juu ya msimamo wake kuhusiana na chanjo ya COVID-19, yani corona, na imekuwa ni changamoto kubwa sana kati ya watu hao wawili. Gwajima muda mwingi alikuwa akivutana pamoja na Gwajima ambaye ni waziri wa afya, jambo ambalo limeenda kutengeneza moja kwa moja mkanganyiko mkubwa baina ya serikali pamoja na yeye mwenyewe Josephat Gwajima. Sasa leo, tofauti na matarajio ya wengi, Josephat Gwajima kaumana uso kwa uso na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kivumbi kimetimka. Lililojiri hapo do, umeandika historia kubwa sana, haijawahi kutokea, lakini ndo tayari imeshatokea. Nini kimeendelea katika mkutano huo? Nini kimeendelea mara baada ya Gwajima pamoja na mkuu wa nchi Rais Samia Suluhu Hassan kukutana huko Tegeta? Ungana nami katika video hii fupi nikikujuza kile ambacho kimejiri na kutokea katika eneo hilo, lakini pia usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele itakayokujia. Bwana, ni wengi tunamfahamu vizuri Gwajima. Amepitia kipindi ambacho alionekana kama shujaa, lakini wakati ule ule pia alionekana kama msaliti. Ni kipindi ambacho amepitia pande zote mbili, kundi la watu likimunga mkono, lingine likimpinga vibaya ama vikali mno. Sasa leo bwana ameumana na kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Josephat Gwajima amekuwa maarufu hivi karibuni mara baada ya kupingana na chanjo ambayo serikali iliingiza nchini. Msimamo wake mkubwa ilikuwa ni kwamba chanjo ni hiari na chanja hizo zina madhara, hivyo raia na waumini wake wasichanje kabisa. Kampeni yake ilianzia kanisani kwake Kawe, lakini baadaye ikakua zaidi na kwenda katika mitandao ya kijamii mara baada ya vyombo mbalimbali vya habari kulizungumzia swala hilo. Ikafikia wakati mbaya zaidi wa kuvutana na kutoleana maneno hadharani pamoja na waziri wa afya Dorothy Gwajima, ambao wote ni akina Gwajima hawa. Ndipo Watanzania wakatengeneza mpaka jina, huku akisema kuna Gwajima ambaye ni Gwaji Boy au Gwajima waziri wa afya. Mvutano huo ulifikia hatua mbaya zaidi mpaka kamati ya maadili ya bunge ikaamua kumuita Josephat Gwajima ili kutolea ufafanuzi juu ya jambo hilo ambalo alikuwa akilizungumzia na kulitaja mara kwa mara. Jambo hilo alihudhuria katika vikao viwili vya kamati ya bunge, huku cha kwanza akigoma kutumia maiki aliyokuwa amepewa, lakini pia akigoma kuketi kwenye kiti ambacho aliandaliwa. Cha pili aligoma kabisa kuketi, alisimama akisema yeye amezoea kusimama kwa muda mrefu, na hivyo kuonekana dhahiri kwamba ameisumbua kamati hiyo na kutolewa adhabu ya kukosa vikao viwili ndani ya bunge. Mara baada ya maamuzi kutolewa na kamati hiyo ya maadili, spika wa bunge pia Job Ndugai na alizungumza kukelekwa na kutopendezwa na tabia za mbunge huyo, huku akiilaumu Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na jeshi la ulinzi na usalama kupitia IGP ambao walikanusha ama walipinga kwenda kumkamata pasipokuwa na maandishi. Mambo mengi yameendelea huku wengi wakimzushia mambo mengi, lakini pia na yeye akiendelea kusimamia msimamo wake kwamba bado hatochanjwa na hakuna wa kuchanjwa. Sasa leo mapema katika jimbo lake la Kawe, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Suluhu Hassan alivyopita eneo hilo, Samia kaumana uso kwa uso na Gwajima na alisimama kumsalimia. Aliposimama, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na mbunge huyo wa Kawe ambaye pia ni askofu mkuu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima, Mchungaji Josephat Gwajima.
Wakati huo rais alisimama njiani katika eneo la Tegeta jijini Dar es Salaam akielekea Bagamoyo kurekodi kipindi maalum cha kutangaza utalii. Aliposimama, tofauti na matarajio ya wengi kwamba angemsema vibaya ama angemhukumu Gwajima, alimuita na kusema Gwajiboy oye. Jambo la kumuita Gwajiboy hili linadhihirisha moja kwa moja mama anafuatilia na anajua kinachoendelea mtandaoni. Maana hili jina Gwajima kapachikwa na watu mitandaoni. Mara baada ya mama kumuita hivyo na kumwambia hoye, ameonyesha ni namna gani anakubaliana na maamuzi ya Gwajima katika upande wa jimbo lake. Lakini aliwauliza wananchi pia akiwa juu ya gari akiwauliza, je, jamani tunachanjwa hatuchanjwi? Kelele zilizosikika, nimewekea video hapo mwisho, nadhani jibu utalipata mwenyewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Lakini kumbukwe Gwajima ni mtu ambaye kaingia kwenye gari ya Mheshimiwa Rais na kutangaza na kuzungumza mbele ya hadhara ya wananchi. Lakini pia mama alionyesha dhahiri kwamba hana kinyongo na Gwajima, maana chanjo ni hiari. Aliwauliza wananchi, tunachanjwa ama hatuchanjwi? Lakini hapo alipopewa nafasi ya kuzungumza Josephat Gwajima ambaye ni askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima, ambaye pia ni mbunge wa Kawe, yeye alisimama na kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, huku akimuomba mambo mbalimbali katika jimbo hilo ikiwemo pamoja na ujenzi wa shule mpya, ujenzi wa daraja la Chasimba, lakini pia ujenzi wa barabara pamoja na zahanati. Mama Samia Suluhu Hassan amekubali kumtekelezea agizo hilo mbunge huyo Josephat Gwajima, huku akisisitiza kwamba maombi aliyoyataja yatakuja na jambo la kwanza ambalo wataanza kulifanyia kazi ni swala la shule. Sambamba na hilo, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alivyozungumza na wananchi leo Tegeta, pia amesema kwamba tozo zitaendelea kuwepo na hataki kuficha hilo. Hapa kidogo wananchi wataka kupoteana na hakutaka kupepesa macho. Alisema tozo bado zitaendelea kuwepo kwa sababu mbalimbali. Nikimnukuu kauli yake amesema, tukiweka tozo kwenye mambo ya fedha za mitandao yamepigiwa kelele sana, nimesikia. Nimekaa na wataalamu, tumepunguza tozo kwa asilimia 30. Miezi miwili tuliyoanza nayo tumekusanya kama bilioni 60 na zimepelekwa kujenga vituo 220 vya afya. Lakini ameendelea kwa kusema, Januari tuna wimbi kubwa la watoto wanataka kuingia sekondari, lakini pia kuna wapya wanaoingia darasa la kwanza. Hakuna wa kutujengea, ni sisi wenyewe. Fedha zitakazokusanywa Septemba na Oktoba zitaenda kujenga madarasa zaidi ya 500. Hii imekuwa ni habari njema kwa wananchi wa Kawe kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao watapata madarasa hayo, lakini pia imekuwa ni kamsumari tena kwa wananchi wa Kitanzania, maana walitarajia unafuu unafuu wa tozo hizo ambazo zimekuwa zikiongezeka mara kwa mara, jambo ambalo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa upande wa Watanzania. Lakini kurudisha nyuma kwamba wengi mvutano uliokuwa ukiendelea kati ya Josephat Gwajima pamoja na serikali ya muungano wa Tanzania yalihisi anaweza kafikia pabaya zaidi na kumhatarishia maisha yake, lakini imekuwa tofauti na mama kaungana naye, lakini pia kasisitiza kwamba tozo bado zitaendelea kuwepo. Nini maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment yako hapo chini nasi tutajibu moja kwa moja punde tu tutakapoona ujumbe wako. Lakini kukumbusha usisahau kusubscribe pamoja na kulike, kushare ni muhimu zaidi, lakini comment inahitajika. Alama ya kengele itakayokujia iguse mara moja, itakufanya moja kwa moja upate video zetu popote utakapokuwa duniani. Hatua TV tunakuletea habari mbalimbali kutoka nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba Hatua TV with you everywhere.